السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة الكرام، siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita tulikuwa bado tuko chini ya anwani ya neno lake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hadithi al-Qudusi an Abi Dharr yarwihi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Mabhath ya kwanza ya hadithi hii tukaangalia sanad na upokezi wa hii hadithi mpaka kwa huyu sahaba Abu Dharr kupitia kwa silsila na mfululizo wa wapokezi wa hii hadithi kama ilivyo katika riwaya ya Sahih Muslim. Baada ya hapo, mabhath ya pili tukazungumzia maana ya neno al-ubudiyya katika tamko lake Mola Azza wa Jalla, ya ibadi. Mabhath ya tatu tukashika neno adh-dhulm, nini maana ya dhulm? Halafu tukaangalia maana ya tamko lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, nini maana ya maneno haya? Halafu tukaingia katika anwa'u dhulm, aina za dhulm kama walivyozitaja wanazuoni. Qulna bi anna dhulm lahu thalathatu anwa', dhulma chini yake ni aina tatu. النوع الأول ما هو أبو لقمان؟ الشرك؟ لا، النوع الأول الذي تحته شرك، تحت النوع الأول الشرك، لكن ما هو النوع الأول؟ نعم شيخ موسى.
ظلم العبد لربه.
ظلم العبد لربه؟ لا، ظلم العبد فيما بينه وبين ربه. هذه العبارة صحيحة، تمام؟ لا يقال ظلم العبد لربه كما يقوله بعض الناس وبعض الدعاة وبعض المؤلفين، هذه عبارة خاطئة. Hili tamko la kusema dhulmu al-abd li rabbih limekuja kutoka kwa baadhi ya waandishi, baadhi ya duaa vile vile wanalitumia tamko hili au hii ibara ya naw'u al-awwal dhulmu al-abd li rabbih. Sisi hatukusema hivi, tulisema dhulmu al-abd fima bainahu wa baina rabbih, lakini laysa dhulmu al-abd li rabbih, lianna al-abd la yumkinu an yadhlima Allah azza wa jalla, la yumkin. Tamam? Naam, Allah la yudhlam. فظلم العبد فيما بينه وبين ربه الذي تحته الشرك، أو من أبرز أنواعه الشرك والكفر. الدليل، ما الدليل على هذا النوع؟
دليل قوله سبحانه وتعالى
نعم،
على لسان لقمان،
على لسان لقمان. نعم،
قال لقمان لابنه يا بني
وهو يعظه يا بني La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ahsant. النوع الثاني، نعم يا شيخ،
وظلم الإنسان فيما بينه وبين الناس.
ظلم الإنسان فيما بينه وبين الناس. الدليل، dhulma ya kwanza ni dhulma ya mja baina yake na baina ya Mola wake. Dalili yake ni hii aya ambayo amesoma na aya nyingine fi surat al-Baqara, wal kafiruna hum adh-dhalimun. النوع الثاني هذا الذي ذكره الأخ الكريم، ظلم الإنسان فيما بينه وبين الناس. الدليل على ذلك أو على هذا النوع، ها يا إخوان، دليل على النوع الثاني. Ukitegemea hifdhi peke yake zingine zitapotea. Na ndio kuna umuhimu wa kunukulu. Al-ilmu ma quyid wa al-ilmu ma quyid wa illa dha. Naam ya ikhwan. الدليل على النوع الثاني، آفة العلم النسيان. نعم هشام. أيوه، naona mwambie Abdul Malik, niambie mimi hapa. Ha? Dalili ya نوع الثاني. Ha? Hii hadithi ambayo nimesoma yasemaje? Ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, ahsant, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ahsant Hisham. هذا هو الدليل على النوع الثاني. النوع الثالث ما هو؟ النوع الثالث من الظلم. نعم يا مشايخ، ها؟ ظلم الإنسان لنفسه. ظلم الإنسان لنفسه. دليل على ذلك؟ ما الدليل؟ عيسى. دليل ya hii aina ya tatu, mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Aina ya kwanza dhulma baina ya mja na Mola wake, na tumetaja dalili. Aina ya pili dhulma baina ya mja na mja mwenzake. Adalil hadha alhadith, hii hadithi tulionayo ni aina ya pili. Aina ya tatu dhulma baina ya mja na yeye mwenyewe nafsi yake. Adalil, ايوه, kisa cha Nabii Adam. Ahsante. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Hii ni dhulm al-insanu li nafsihi. Ad-dalilu ala dhalik ni aya katika sura nyingine inayofafanua maneno haya kwamba fatalaqa Adamu min rabbih kalimat fataba alayhi fi surati Tauba. Lakini hii kalimat haikutajwa katika surati Tauba, ma hiya hadhihi alkalimat. Ikataja katika sura nyingine, suratul A'raf, ikaja bayan hadhihi alkalimat, qawlu ta'ala qala rabbana zalamna anfusana, zalamna anfusana. Idhan hadha dhulm nafs, mwanadamu kujidhulumu nafsi yake. Asante. Kwa hivyo hiyo ndio tulio hapo tuliposimama Jumamosi iliyopita. Tunaendelea mbele. Mabhath inayokuja baada ya hapo, baada ya anwa'u dhulm, ni mabhath ya suwar adh-dhulm. Hii inashikana na anwa' adh-dhulm, suwaru adh-dhulm. Tukitoka hapo tutaingia katika mabhath nyingine kama wakati utatoshea, ambayo ni atharu adh-dhulm, athari za dhulma ala al-fard wa atharu adh-dhulm ala al-mujtama fi dunya wal akhirah. Lakini kwanza tunashika hii suwar adh-dhulm, rangi mbalimbali za dhulma, sura mbalimbali za dhulma. Dhulma inakuja kwa sura mbalimbali. Baada ya hizo aina za dhulma mlizoziona, zinakuja halafu sura na picha na rangi mbalimbali tofauti tofauti za adh-dhulm. Tunarudi katika kigawanyo chetu cha anwa'u dhulm. Tunachukua mbili, نوع الثاني ونوع الثالث. ظلم الإنسان لنفسه وظلم الإنسان لغيره، أي ظلم الإنسان فيما بينه وبين الناس. Tukishika chini ya dhulmu al-insanu linafsihi, Mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Chini ya hapo kuna picha na rangi, aina na sura mbalimbali tofauti tofauti za dhulma, namna gani mwanadamu anaidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Kwa sababu sura hizo ni nyingi, tutachukua peke yake zile sura ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Tuanze na suratul Baqara. Tunapata hapo ndani sura takriban 3 au 4 katika suratul Baqara peke yake. Ya kwanza ni dhulmu al-abd bitaaddi hudud Allah, ni mja kuidhulumu nafsi yake kwa kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sura ya kwanza au picha ya kwanza ya dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake. Idhan al-awwal dhulmu al-abd li nafsihi bitaaddi hudud Allah, mja kuidhulumu nafsi yake kwa kuikeuka na kuivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الدليل في سورة البقرة قوله تعالى تلك حدود الله, hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanyeje? Fala tahtaduha, musivuke wala msikeuke. Waman yataadda hudud Allah, na yule atakayekeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika, basi hao humu ndio ambao adh-dhalimun, ni madhalim wa kuzidhulumu nafsi zao. Dan hadhi hiya sura al-ula. Hii ni sura ya kwanza ya mja kuidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo moja katika njia ya mja kuidhulumu nafsi yake ni wakati atakapoikeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hududullah, asema mwanachuoni Ibn Jarir At-Tabari fi Jami' al-Bayan an ta'wil aya al-Quran, kwa mukhtasar inaitwa tafsir Ibn Jarir, anasema ay tilka ma buyinat min al-ahkam, hayo yaliyobainishwa katika ahkam za Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya aya hii, min tahrimi nikahi al-mushrikat, katika hizo aya zinazoharamisha Muislamu kumwoa mwanamke mushrika alwathania, mwanamke ambaye si Muislamu, mushrika, haruhusiwi kuolewa na mu'min au Muislamu ambaye ni wathania, haolewi na Muislamu. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, wa inkahi almushrikina almuslimat, na hizo aya zinazoharamisha vile vile kuwaoza watu mushrikin, watu walio makafiri, kuwaoza mabanat na wanawake wa Kiislamu. Hayo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. Kwa hivyo asema Ibn Jarir, tilka alayat allati buyinat min tahrim nikah almushrikat wa inkah almushrikin almuslimat, na aya zinazoharamisha kuwaoza watu mushrikin, watu wathaniyin, watu ambao ni kufar, kuwaoza wanawake wa Kiislamu. Hawafai hawa kuwaoa hawa na hawa kuwaoa wale. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun, hawa si halali kwa hawa na hawa si halali kwa hawa. Na ndoa ikipita hakuna ndoa, hiyo ni zina. Hapo hakuna ndoa, hiyo ni zina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhalalisha. Kisha sema Ibn Jarir, wa ityanu nisa'i fil mahid, na katika hayo hizo aya zilizokuja katika sura al-Baqara zinazoharamisha vile vile mwanadamu Muislamu kumwingilia mkewe anapokuwa katika hali ya haid, na aya zingine nyingi zilizopita katika ahkam, zote hizo zimekuja ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo amesema fala tahtaduha, msiikeuke. Hii ni aina ya kwanza ya aya. Kuna aina nyingine ya aya kama inayofanana na hii katika Qur'ani tukufu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa lafzi mbili.
Lafzi ya kwanza, tilka hududullah fala tahtaduha, kama hii aya tunayoisoma sasa. Lafzi nyingine imekuja katika Qur'an ya mipaka ya Mwenyezi Mungu vile vile, kama ilivyo katika aya as-siyam, suratul Baqara, tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msiikurubie. Kwa hivyo kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu aina mbili. Kuna mipaka ambayo Muislamu hafai kuikeuka, na kuna mipaka mingine ambayo Muislamu hafai kuikurubia. Hii ni mipaka na hii ni mipaka. Mipaka hii hufai kuikeuka, la tahtaduha, na mipaka hii mingine la taqrabuha, hata msikurubie kabisa mipaka hiyo. Tamam? Kwa hivyo ni mipaka ipi ambayo haifai kukurubiwa na mipaka ipi ambayo haifai kukeukwa? Si wakati wake leo. Kwa hivyo tunatoka katika upande wa dhulma peke yake. Kwa hivyo asema Mola Azza wa Jalla, fala tahtaduha, msikeuka mipaka hiyo. Waman yata'adda hudud Allah, na yule atakayekeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay yatajawazuha min ta'atihi ila ma'siyatihi, akaikeuka mipaka hiyo akaingia katika isyan, fa ulaika humudh dhalimun, hao ndio watu madhalim. Hii ni sura al-ula chini ya dhulm al-insanu li nafsihi au dhulmu al-abd li nafsihi. Sura ya pili katika dhulmu al-insanu li nafsihi iliyokuja katika Qur'an vile vile katika sura al-Baqara, huwa as-saddu 'anil masajid min an yudhkara fiha ismu Allah, ni kuizuia misikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isitajwe ndani yake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo vile vile ni dhulm ya nafsi. Kwa hivyo dhulma aina ya kwanza hiyo mmeiona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tilka hududullah. Dhulma ya pili ni hii ya nafsi, ni mja kusimama kuizuia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake lisitajwe jina lake. Anasema Mola Azza wa Jalla fi surati al-Baqara aidan, waman adlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Na nani ni dhalimu kumshinda yule ambaye atasimama kuizuia nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasitajwe ndani yake jina lake, wala asiabudiwe, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukuzwe ndani ya nyumba hizo. Hakuna mwanadamu anayefanya dhulma kuishinda dhulma ya huyu anayefanya kazi hii. Kwa hivyo anaposimama mwanadamu kuzuia nyumba ya Mwenyezi Mungu isijengwe, au nyumba ya Mwenyezi Mungu imejengwa, yeye akasimama akahakikisha kwamba jina la Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti huo halitajwi, au Mwenyezi Mungu haabudiwi ndani ya nyumba hiyo, hakuna dhalim anayemshinda mtu sampuli hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman adlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, kisha wasaa fi kharabiha, na anafanya bidii, anakwenda mbio huku na kule kuhakikisha kwamba nyumba hizo zimeharibika. Hiyo ni dhulma sura ya pili. Sura ya tatu katika dhulma ni kitmanu shahada, kuficha shahada ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii vile vile imekuja katika surat Al-Baqara, mwisho mwisho wa juzuu ya kwanza kabla hujaingia juzuu ya pili. Anasema Mola Azza wa Jalla, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara qul a antum a'lamu am illah wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kurudisha na kukataa madai ya hawa wanaosema maneno haya kwamba Ibrahim na Ismail na Yaqub na vizazi vao hawa walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Hawa walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Ati Ibrahim na Ismail na vizazi vao vyema wal asbat walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakataa hayo madai vikali kama alivyoyakataa madai yao katika surat Ali Imran, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Hapa vile vile anayarudisha haya madai, anawauliza qul a antum a'lamu am la, nyinyi ndiye mnaojua au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua? Na wao wakijua kwamba haya madai ni ya urongo. Kwa nini wanajua madai haya ni ya urongo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, hakuna dhalim anayemzidi yule ambaye anayeificha shahada na elimu inayomjia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akaificha. Hakuna dhalim anayemshinda dhalim kama huyo. Hii ni sura ya ngapi? Sura ya tatu. Sura ya nne ndani ya Qur'an, dhulmu al-'abd li nafsihi huwa al-i'rad an ayati Allah wa ta'til ahkamiha, ni kuipa nyongo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutozitekeleza zile hukumu zilizokuja ndani ya aya hizo za Mola Azza wa Jalla. Hiyo vile vile ni sura miongoni mwa sura ya dhulma ya mja kuifanyia nafsi yake ndani ya Qur'ani tukufu. Anasema Mola Azza wa Jalla fi surati al-Kahf, waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah. Nani dhalimu kumshinda yule ambaye anakumbushwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'arada anha, akaipa nyongo, akaipuza, akaitupilia mbali mafundisho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hana haja nayo. Nani dhalim kumshinda mtu sampuli hii? Wanasiya ma qaddamat yadah, tena juu yake akajisahaulisha yale aliyoyatanguliza na mikono yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani dhalim kumshinda dhalim sampuli hii? Then hadha min absha'i suwari adh-dhulm, katika sura za dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake iliyo mbaya kabisa. Sababu Mwenyezi Mungu anasema waman adlam, nani dhalimu kumshinda mtu sampuli hii? Sura ya tano ya dhulma iliyokuja ndani ya Qur'an, mja kuidhulumu nafsi yake, huwa al-kadhibu ala Allah, ni kumsingizia urongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudai madai juu ya Mola Azza wa Jalla ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe hakuyasema maneno hayo wala hayakuyathibitisha hukumu au mambo hayo yanayodaiwa. Aya sampuli hii ziko nyingi ndani ya Qur'an, sio moja peke yake. Chukua kwa mfano qauluhu azza wa jalla fi surati al-An'am, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Aya hii imekuja baada ya madai ya Mayahudi juu ya yale mambo aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wakayaharamisha katika wanyama. Wao wakayaharamisha katika wanyama. Mwenyezi Mungu akasema katika sura al-An'am kuanzia juu, thamaniyata azwaj min ad-dha'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn qul adh-dhakarayn khayrun qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnayn Wa min al-baqari ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Kisha Mola Azza wa Jalla baada hapo akasema wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Nani dhalim kumshinda yule ambaye amsingizia Mola Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, kumsingizia urongo kwamba ameharamisha, harama, ili hali hakuharamisha. Qul adh-dhakaraini harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Hakuharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وقال في سورة يونس، ماذا قال في سورة يونس؟ Katika tahlil wa tahrim. Ha? Aina al-hufaz? Katika tahlil na tahrim fi sura Yunus. Haya, kompyuta zapigwa. Nafanya search. Shaipata?
قل الله أذن لكم
Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Mwanzo wake? Ahsant. هذه الآية سورة يونس، لكن ما أولها؟ قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. ها، بداية الآية.
ما ظن الذين
Hiyo baada yake wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawm alqiyama, hiyo baada yake inakuja mbele. Hii aya qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, nini mwanzo wake? Haya, fanya search, tutarudi. Kwa hivyo aya hii na nyingine nyingi iliyoko ndani ya Qur'an, kama vile vile qauluhu azza wa jalla faman adlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidqi idh jaa, nani dhalimu mwingine kumshinda yule ambaye anamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo na akakanusha ule ukweli unapomjia. Nani dhalim kumshinda mtu sampuli hii? Kwa hivyo zote hizi ni dhulm al-insanu li nafsihi. Sura zilizokuja ndani ya Qur'an jinsi ambavyo mja anaidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe, dhulmul abd li nafsihi. Fi khamsi suwar zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Suratul Baqara peke yake imebeba takriban sura 3 au 4 takriban. Kwa hivyo hizi ni aina mbalimbali, picha, rangi tofauti tofauti za mja kuidhulumu nafsi yake, keuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, kumsingizia Mwenyezi Mungu urongo unapohalalisha au unapoharamisha. Mja anaposimama faqala hadha halalun wa hadha haram, akasema hii ni halal na hii ni haram, pasina elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya hujja, bila ya sultan, bila ya hudan, bila ya bayan, bila ya dalil. Faqala hadha halal wa hadha haram, kama walivyofanya Mayahudi, wakawagawanya wale wanyama wakasema hadha halalun wa hadha haram. Mwenyezi Mungu anawauliza nani aliyewapa authority hiyo ya kusema hii ni halal na hii ni haram? Kwa sababu hakuna dhulma kubwa kushinda dhulma ya kumsingizia Mwenyezi Mungu urongo. Mwenyezi Mungu amsingizia vipi urongo? Unaposema hii ni halal. Na wengi katika Waislamu mambo haya wanachukulia sahali. Unapotamka neno hii ni halal, hii yafaa, ukisema hii yafaa maana yake hii ni halal. Sasa mpaka uwe na hujja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hilo ulilolisema ni la sawa, la sivyo waingie katika fungu hili ambalo amelitaja Mola Azza wa Jalla, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, utakuwa umemsingizia Mwenyezi Mungu urongo. Na hii ni aya nzito kwa wale watu ambao yatasaddaruna lilfutya, wanabeba masala ya fatwa. Katika nchi nyingi fatwa ina jopo lake la wanazuoni ambao Wamefika mizani au wamefika viwango fulani vya kielimu, wanapewa kazi hiyo ya kutoa fatwa za kisheria, kusema hii ni halal na hii ni haram. Wanabeba masuhulia hayo ya fatwa. Lakini sehemu nyingine za nchi nyingine, sehemu nyingine za ulimwengu huu, hakuna majopo ya fatwa wala hakuna majopo ya maulama wanaotegemewa, ulul ilm wal nuha wal ikhlas arrasikhuna fil ilm. Hakuna majopo ya wanazuoni sampuli hiyo. Kwa hivyo kila mmoja anasema iliyoko katika akili yake, vile anavyofahamu yeye na vile anavyodhania yeye. Ukamwona mtu maskani, watu wamekaa maskani, nafikiri mshaelewa nikifanya namna hii, sina haja ya kusema. Watu wamekaa maskani, huku kumejaa na huku kumejaa, halafu toa fatwa pale, hii haramu, hii haramu, hii yafaa, hii haina wasiwasi kabisa, halali, halali kabisa, imejaa handas. Na mwingine bila handas, bila handas ya miraa, yufti kama yasha, atoa fatwa kama anavyotaka. Hajui akifanya kazi namna hiyo au anapotamka maneno hayo, madha yafal, yaftari ala Allahi alkadhib. Wewe unachofanya ni kuwa wamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Hakuna dhalim katika ulimwengu huu anayedhulumu nafsi yake kukushinda wewe. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Tena lengo lake liyudhilla an-nas, ili apate kupoteza watu, bighairi ilm, bila ya elimu. Wangapi kati ya Waislamu yatakallam, yufti, yuwajjihu an-nas bighairi ilmin wala hudan wala bayan min Allah azza wa jalla, bila ya hujja ya aina yoyote. Hii akahalalisha na hii akaharamisha kulingana na hawa ya nafsi yake vile inavyompelekea. Wengi katika Waislamu wengine wakaghurika wanapoitwa mashekhe, kwa sababu alawam minan nas, sisi maamuma tulioko hapa wengi wetu hatujui shekhe ni mtu gani, tumuita tu kila mtu shekhe, shekh ya shekh, kila mtu akaitwa. Sasa yeye akaghurika anapoitwa shekh, shekh akaona ni mtu ambaye atafaa kutoa fatwa, fayufti, hii wasemaje, hii haramu, na hii wasemaje, hii haifai, na huyu wasemaje, huyu kafir, na huyu aenda motoni, huyu moja kwa moja peponi, hakadha. Kwa lugha nyingine, kazi unayoifanya ni kazi hii. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Kwa sababu maana ya fatwa, ayuha al-ikhwa, kama ambavyo tulivyotaja siku za nyuma, maana ya fatwa hasa, kama ulikuwa hujui maana ya fatwa, sikiza maana ya fatwa. Maana ya fatwa ni mtu kuchukua kalamu na kupiga saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya fatwa. Kwa hivyo fatwa maana yake ni mtu amekuja kukuuliza maneno, amekuja kukuuliza swali, au wewe unazungumza pasina kuulizwa, ukatoa maneno kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatoa hukumu biniyabati man? Biniyabati Allah azza wa jalla. Hiyo ndio maana ya fatwa. Na ndio maana mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya aliifahamu maana hii, akatunga kitabu chake. Madha sama? Sama kitaba I'lamu al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, kuwaelimisha, kuwafahamisha, kuwatanabahisha wale wanaotia saini, wanaopiga saini na muhuri, an Rabbil Alamin, kwa niaba ya Mola wa walimwengu. I'lam almuwaqqi'in, wale wanaotia saini. Man hum? Almuftun, Uwe ni mufti ambaye umefika kiwango cha kuwa mufti, au ni mufti wa wewe mwenyewe kujichagua kwamba ni mufti. Kuna mufti wengine ni self appointed, yeye mwenyewe amejichagua, nasaba nafsahu muftiyan, na mufti wengine ni kweli yeye ni mufti. Huyu au huyu wote ni mas'ul amama Allah azza wa jalla, lakini huyu mwingine ndiye hesabu yake kali mbele ya Mola azza wa jalla. Limadha? Liyudhilla an-nasa bighairi ilm, kwa sababu anapoteza watu bila ya elimu. Yule mwingine hesabu yake tofauti, yajtahid, yeye anafanya ijtihad, ijtihaduhu an ilmin, an hujja, an dalil. Ndio maana hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam anasema in asab falahu ajran wa in akhta falahu ajr. Kifanya ijtihad akapata katika hukumu baada ya ijtihad yake anapata ajr mara mbili, ajr ya ijtihad na ajr ya kusibu ile hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya ijtihad akaikosa hukumu ya Mola Azza wa Jalla, lahu ajr, hana madhambi wala hana lawama, kinyume na huyu ambaye anayezungumza bila ya elimu, kwa sababu huyu atakwenda kuulizwa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo haya ni masala mazito ayuha alikhwa, haya ni masala mazito ndani ya dini yetu hii, pamoja na kwamba watu wanayachukulia kwa usahali usahali sana, mpaka wale watu ambao wanaozungumza kwa niaba ya Waislamu na wengine hawazungumzi kwa niaba ya Waislamu, wenyewe kwa wenyewe kati ya wao wanazungumza maneno haya ndani ya majumba. Ukasikia watu wanatoa fatwa baina ya wanawake, baina ya wanaume, hii haina neno, hii yafaa, hii haram, hii si haram. Kwa hivyo haya ni masala mazito. Mshaipata aya katika sura Yunus? Haikuja. Haya, nafikiri kompyuta leo ziko chini. Anasema Mola Azza wa Jalla, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun wama dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Haya ni masala ya tahlil na tahrim. Na leo kuna masala mengi kulingana na maendeleo ya kiteknolojia, kulingana na mambo yalivyobadilika, kulingana na vile ulimwengu ulivyosongea mbele, kuna mambo mengi ambayo leo watu wanayazungumza katika maisha yao. Sasa yajib ala almuslim an yatarayath fi amri, inampasa, ni wajib kwa Muislamu kufanya tarayuth, kuwa na makini katika masala mengi ya kielimu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Usirukie rukie wala usifanye pupu, kuwa na makini, uregeshe mambo kwa wale watu wanaostahili kuyabeba. Misdaqan liqawlihi azza wa jalla wa imtithalan liamrihi qala ta'ala fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Masala hayo yanapotokea yanarejeshwa kwa watu walio na elimu. Wewe huna elimu, madha yajib alayk an taskut, nyamaza kimya, usizungumze mambo ambayo huna elimu nayo. Unabeba masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema hadha halal, unaposema hadha haram, imeandikwa, ishaandikwa. Huyu anazungumza kwa niaba ya Allah Azza wa Jalla, huyu anatoa hukumu kwa niaba ya Allah Tabaraka wa Taala. Kesho utakwenda kuulizwa nayo hukumu hiyo. Uwe tayari utakwenda kujitetea namna gani. Mambo mazito, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuita dhalim, tena yule dhalim aliye juu kabisa kushinda madhalim wengine wote. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo dhulmul abd li nafsihi. Kabla hatujaenda mbele, kuna suala hapa wanalozungumza ulama tafsir katika hizi aya ambazo nimezisoma. Aya ya waman adlamu mimman mana'a masajid Allah waman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiban Waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, na nyinginezo. Waman adlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidq. Suala ambalo ulama tafsir hapa analiuliza, hizi aya zote zimekuja waman adlamu, nani dhalimu kumshinda huyu ambaye anatajwa katika aya hii? Awe ni iftara ala Allah kadhiban au manaa masajid Allah au katama shahadatan indahu min Allah. Sasa suala hapa ni zote hizi ni waman adlam, nani dhalimu kumshinda, nani dhalim kumshinda? Sasa tunaziweka vipi hizi aya kuziweka pamoja? Kwa sababu zote zimekuja ni nani dhalimu kumshinda huyu, nani dhalim kumshinda huyu. Sasa ukichukua aya mbili pamoja itakuwa mmoja ashamshinda mwenzake. Mwenyezi Mungu anasema nani dhalim kumshinda huyu ambaye anaifanya hivi. Sijui kama swali langu limeeleweka, liko wazi. Tayeb, mal jawab? Kwa sababu ukisema man adlam, neno adlam katika lugha ya Kiarabu ni sighatu tafdhil, hakuna anayeshinda sigha hiyo. Wale vijana wetu wanaosoma lugha ya Kiingereza, sigha iko aina tatu katika lugha ya Kiingereza vile vile sawa sawa na lugha ya Kiarabu, kama kusema kathir, kisha kuna akthar, saghir, kisha kuna asghar, tuna kabir, tuna akbar, namna hii. Sasa kabir ni kubwa, akbar ni kubwa zaidi. Hii akbar katika lugha ya Kiarabu inaitwa sighatu tafdhil, kubwa zaidi, hakuna kubwa kushinda hiyo. Ndio maana tunasema katika adhan Allahu Akbar, tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, sio mkubwa, mkubwa zaidi, ndio sawa sawa katika lugha ya Kiarabu. Ukisema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, utakuwa umetafsiri Allahu Kabir. Lakini Allahu Akbar maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kushinda kila kitu. Ndio maana wakati mwingine unaona katika magari watu wanaandika imma la ya'lamun au imma bijahl au sahw au khata, Allahu a'lam. Lakini pahali pengi unaona imeandikwa Allah is great. Hii sawa au si sawa? Itakuwa si sawa. Yatakana iwe Allah is the greatest, ndio tafsiri ya Allahu Akbar. Sasa yeye aona ameandika Allahu Akbar, lakini ameandika Allahu Kabir. Hakuna Allahu Kabir katika Uislamu. Kwa hivyo kila aliandika Allah is great iende kasahihishwe. Wewe enda pale ukamwongezee EST iwe greatest. Tayib, almuhim ni kwamba Allahu Akbar ni sighatu tafdhil. Haya, naona wengine amwangalia mwenzake, labda gari lake limeandikwa hivyo Allahu Akbar, imeandikwa Allah is great. Haya, nenda kaongeza tu EST mwisho, Allah is the greatest. Tayib. Sasa mal jawab katika aya hii? Sababu imekuja sigha man adlam, man adlam, man adlam, nani ni dhalimu kumshinda, nani dhalimu kumshinda huyu ambaye, nani dhalimu kumshinda huyu ambaye. Tunaziweka pamoja vipi aya hizi? Kaifa najma baina hadhihi alayat? Kuna majibu mawili ya ulama tafsir. Jibu la kwanza wanasema sighatu at-tafdhil fi hadhihi alayat yuradu biha nafyu ziyada la nafyu al-musawah. Hii sigha ya tafdhil katika aya hizi zilizokuja ndani ya Qur'an, makusudio yake inakusudiwa kukataa yule anayemzidi huyu, sio kukataa musawa kwamba hawa wako sawa. Hiyo ni majibu ya kwanza. Kwa hivyo tunaposema hakuna dhalim kumshinda yule anayekataza nyumba za Mwenyezi Mungu zisitajwe ndani yake jina lake, maana yake ni kwamba huyo ndiye dhalim aliye juu kabisa. Balagha fi dhulmi ghayata, amefika upeo wa dhulma. Vile vile yule anayeificha shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefika katika ukingo wa dhulma. Vile vile yule anayemsingizia Mwenyezi Mungu urongo amefika ukingo wa dhulma, wa hakadha. Idhan almaqsud min sighati at-tafdhil fi hadhihi al-ayat huwa nafyu ziyada la nafyu al-musawa. Aljawabu athani, majibu ya pili ya ulama tafsir katika Aljam' baina hadhihi alayat, wanasema tuhmalu kullu aya fi babiha, kila aya inafanya kazi katika mlango wake. Kwa hivyo la taarud, hazigongani. Kila aya iko katika mlango wake. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya ni mfano wake kusema, unapochukua aya waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, aya hii iko katika mlango wa kadhib. Kwa hivyo maana aya hii waman adhlamu kadhiban mimman iftara ala Allahi kadhiban, nani dhalimu zaidi katika kusema urongo kumshinda yule ambaye anayemsingizia Mwenyezi Mungu urongo? Kwa hivyo anayemsingizia Mwenyezi Mungu urongo ndiye dhalim mkubwa katika mlango wa kusema urongo. Wazi? Katika mlango wa kitman, mlango wa kuficha, yule aliye dhalim zaidi ni yule anayeficha shahada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo utasema waman adhlamu kitmanan min man katama shahadatan indahu min Allah. Unapokuja katika mlango wa mana masajid Allah, waman adhlamu man'an mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu. Kwa hivyo kila aya itafanya kazi katika mlango wake. Kile imeeleweka? Tayeb. Hii ni sehemu ya kwanza, dhulmul abd li nafsihi, mja kuidhulumu nafsi yake, kwa sura hizi tano ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Tunakwenda katika sehemu ya pili, wa huwa dhulmul abd li ghairi, mja kumdhulumu mja mwenzake, ay dhulmul alibad fima bainahum, waja wao wenyewe kwa wenyewe kudhulumiana. Na ndiyo hasa ilikuja katika aya ya hadithi hii yetu ya al-Qudusi min hadithi Abi Dharr, qawluhu ta'ala fala tadhalamu, musidhulumiane. Tadhalamu ay tatadhalamu, msifanyane dhulma nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii ndio zaidi itaingia katika an-naw' athani. Na hii an-naw' athani vile vile inagawanyika sehemu mbili. Chini yake kuna suwar wana Adam kudhulumiana wao wenyewe kwa wenyewe. Chini yake kuna rangi, kuna picha, kuna sampuli za dhulma tofauti tofauti nyingi sana. Tukizichukulia kwa utaratibu zitagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, alqismu alawwal min hadhihi suwar dhulmun fi alqawl, ni dhulma katika qawl. Walqismu athani dhulmun fi alfi'l, ni dhulma ya vitendo. Tutaigawanya kwa utaratibu huo ili tupate kuwa na mfumo mzuri wa kuchukua hizi suwar adh-dhulm. Kwa hivyo vigawanyo ambavyo vitaingia chini yake hizi sampuli zote za dhulma ni vigawanyo viwili peke yake, dhulmun bilqawl wa dhulmun bilfi'l. Wa in shi'ta qult adh-dhulmu alqawli wa dhulm alfi'li. Chini ya adh-dhulm bilqawl, dhulma kwa matamshi, dhulma kwa maneno, inaingia ndani yake sampuli zote za dhulma ambazo zinatokana na ulimi. Tupige mifano ya haraka haraka. Alghiba, kusengenya. Nini tena? Asukhriya, kufanyana maskhara na mzaha usiokuwa na maana na unaoudhi Muislamu mwingine. An-namima. Nini namima kwa Kiswahili? Kubeba maneno hapa kuyapeleka pale kwa kukusudia mgongano baina ya Waislamu wawili. Asante, utetezi, kusababisha utetezi baina ya watu wawili. Aidan tumetaja alghiba, tumetaja namima, tumetaja sukhriya, madha aidan? Naam, asab washatm. Asab washatm, matusi yote yanatokamana na ulimi. ايش؟ Alkadhib. Alkadhib, tayib. Lakini hii inaingia ile katika ya kwanza, kadhib bilqawl, dhulm al-insan li nafsihi, ukisema urongo fima bainahu wa baina an-nas, ikiwa urongo utamdhuru mwanadamu mwingine itaingia hapo. Asante. Kumzulia mtu urongo. Asante.
Kwa hivyo alkadhib, labda tuchukue ni aina gani ya kadhib. Kama ni kumsingizia mtu urongo wa uchafu, fawahish, itakuwa ni qadhf, ambayo vile vile ni katika dhulma bilqawl. Asante. Kumsingizia mtu uchafu, sema huyu fulani mzinifu, huyu yuwazini, huyu enda na wanawake wa watu, mwanamke huyu apenda kutoka na watu namna hii. Haya yote ni maneno yanaitwa qadhf. Lau kama kungekuwa kuna dola ya Kiislamu, hukumu za Mwenyezi Mungu zinafanya kazi, anayesema maneno hayo anapigwa fimbo ngapi? 80. Jambo la kwanza, anaposema maneno hayo anakuwa fasik. Jambo la pili, shahada yake haikubaliwi. Jambo la tatu, anatandikwa mboko 80. Hukumu ya Kiislamu. Labda ningewauliza lao ingekuweko leo hapa tunaifanya kazi, wangepigwa wangapi? Wengi sana. Wasingepigwa wangapi? Tukichukua kwa idadi ya nyuma. Au labda tungesema nani angempiga mwenzake? Maana pengine hata yule kupiga pia ingekuwa hakuna. Wengi sana watu wanasingiziana machafu kwa kauli qadhf. Tuendelee nyingine, atanabuz bil alqab. Zote hizi ayuha alikhwa, zote hizi ni adh-dhulm bil qawl. Nyingi zote ni adh-dhulm bil qawl, ni dhulma ya qawl. Madalil kwamba hii yote ni dhulma. Unapotoa maneno haya tuliyoyataja, ashatm wa as-sukhriya, tanabuz bil alqab wa al-ghiba wa namima, zote hizi ni dhulma. Sura Al-Hujurat. Qul Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'. Hii banka hapa juu hizi. Wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun. Baadaye wala talmizu anfusakum thumma wala tanabazu bil alqab. Sikiza maneno haya vizuri, tunatoka wapi? La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Ukimaliza hayo, halafu madha yaqulu Allah azza wa jalla, waman lam yatub fa ulaika hum ايش adh-dhalimun. Dhulm bil qawl, yote hii ni dhulma unafanyia muislamu mwenzako. Kullu hadha dhulm. Usipotubia anta dhalim li akhika almuslim, lihadha alladhi sakhirta minhu wa hadha alladhi ightabta wa hadha alladhi waqa'ta fi 'irdihi wa hadha alladhi nilta minhu wa hadha alladhi qadhafta wa hadhihi alladhi sakhirta minha ila ghairi dhalika. Wote hao wamewadhulumu na watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama, ikiwa ukutubia wanakushtaki, wa hum madhlumuna wa anta dhalimuhum, umewadhulumu wote. Kwa hivyo sukhria, Waislamu wanafanyana wenyewe kwa wenyewe, kumfanyia sukhria Muislamu mwenzako, kumdharau, kumkejeli, kumuona kwamba hana maana, kumuona kwamba hana faida yoyote, kwa kuwa wewe una cheo aina fulani au una utukufu aina fulani au una jambo ambalo unalidhania kwamba linakufanya wewe kuwa bora kuliko yule unayemdharau, ima ni rangi au kabila au pesa au cheo au hukumu au kitu chochote au elimu, kamdharau yule mwingine, sukhria. Mwenyezi Mungu anakwambia la yaskhar qaumun min qaum. Na ili maneno haya wanawake wasidhani kwamba ni amri imekwenda makhsus Kwa wanaume peke yake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anawahusisha wanawake bil lafz, wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Huenda yule ambaye wewe wamdharau kamkejeli na unamtoa aibu na kumfedhehe, akawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa khairan minka wa afdal, yeye bora kuliko wewe na ni aula zaidi, ana martaba, ana daraja, ana jah, ana manzila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kuliko yako wewe, pamoja na cheo chako, pamoja na rangi yako, pamoja na kabila lako kubwa. Huyo hana kabila lolote, hana cheo kweli, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum inda Allah atqakum, sio aktharukum malan, sio ansabukum jahan wa nasaban, sio afdalukum fi alhukm au aqwakum fi alhukm, la, akramakum inda Allah atqakum. Halafu wala talmizu anfusakum, al-lams, usengenyaji wa ishara au usengenyaji wa maneno. Wala tanabazu bil alqab, msipeane laqab na vijina au majina ambayo yatakuwa ni wenye kuwaudhi Waislamu wengine. Wewe unajua huyu Muislamu nikimuita kwa jina hili audhika, wewe wamuita kusudi ili apate kuudhika na jina lile. Tena aweza kukwambia usiniite kwa jina hilo, wewe wamuendelea kumuita jina hilo. Na jina bovu ambalo zaidi waweza kumpa Muislamu mwenzio ni kumuita fasik. Bi salismul fusuq ba'da al-iman. Alafu Mwenyezi Mungu anaifunga yote hii na yale yote yanayoingia chini ya aya hii ambazo ni dhulma, waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Dhulmun bil qawl, yote ambayo hata yale ambayo hayakutajwa ndani ya aya hii kama asabu wa shatm, vile vile ni dhulma, vile vile ni dhulma, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam, almustabbani ma qala ma lam almustabbani ma qala wa ala albadi'i ma yaqul ma lam ya'tadi almadhlum, ma lam ya'tadi almadhlum. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi hii, madhambi ya matusi, Waislamu wawili wanaposimama kutukanana, inatokea katika maisha ya Waislamu, mambo fulani yanakwenda namna hii, mambo yanatokea, Waislamu wawili wakasimama wakatukanana, matusi, ema mbele ya hadhara ya watu au bila ya hadhara ya watu, katukanana watu wazima, matusi makubwa makubwa. Tena huenda pale wanapotukanana ukawa kuna watoto wadogo, matusi makubwa wanatukanana. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema madhambi ya hayo matusi anayebeba yule aliyeanza kutukana. Wazi? Waislamu wawili wanapotukanana, dhambi ya yale matusi anayebeba ni yule aliyeanza. Nani alianza kutukana ndiye anayebeba matusi. Yule mwingine anayejibu yeye afanya nini? Ajitetea, yantasir li nafsi. Kwa hivyo anatukana kama vile anavyotukanwa. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam anasema ma lam ya'tadi al-madhlum, maadamu yule aliyedhulumiwa hakuvuka mipaka. Kwa nini aliyedhulumiwa? Kuonyesha kwamba asab dhulm, matusi ni dhulma. Kwa hivyo ukivuka mipaka katika kutukanwa, na wewe vile vile unabeba madhambi ya matusi. Lakini ukimregeshea matusi yale kama ulivyotukanwa, huna lawama. Wala man intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alayhim min sabil inma as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Huna lawama maadamu wewe intasarta li nafsik. Lakini ukivuka mipaka, yeye anakutokana neno moja, wewe ukampa nne kubwa zaidi kuliko hizo, na wewe unabeba madhambi kwa sababu umevuka mipaka katika al-intisar li nafsi. Mtume anasema ma lam yahtadi al-madhlum. Kwa hivyo hadithi hii imebeba katika mafunzo mengi yaliyobeba hadithi hii. Kwanza, as-sabbu washatmu dhulm, matusi ni dhulma. Pili, unapotukanwa wewe ukirudisha matusi, la lauma alayka wala haraj.
Illa idha ta'addait, ukivuka mpaka wa matusi, ukivuka mpaka wa matusi na wewe unabeba dhulma vile vile. Lakini akitukanwa na wewe ukamregeshea, ukimwambia na wewe vile vile, kila kikuregeshea mwambia na wewe vile vile, anta tantasir li nafsik. Lakini idha ta'addait anta dhalim, wewe vile vile ni dhalim kama yeye. Naona na swali utauliza baadaye tukimaliza insha Allah taala. Naam ikhwan, na hapana shaka kwamba hii sura tuliyotaja hapa masala ya sab, kuongezea juu ya haya kwamba hii ni dhulma juu ya hadithi hii ya riwayat Muslim, vile vile hadith mashhur ya Abu Huraira kwamba man al-muflis, qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata'. Mtume alayhi salatu wasalam akasema al-muflis man yati yawm al-qiyamah wa qad shatama hadha wa daraba hadha. Kwa hivyo shatm vile vile ikaja katika riwayat al-iflas, katika hadithi ya al-iflas. Tunakwenda mbele baada ya hii sehemu ya kwanza dhulm bil qawl, tunakuja katika sehemu ya pili adh-dhulmu bil fi'l. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza, kila aina ya dhulma ya maneno, kila aina ya neno linalotamkwa ambalo linasababisha udhia kwa Muislamu mwingine, udhia wa mdomo, udhia wa qaul, kullu hadha dhulm. Singizia urongo, usengenya, namima, as-sukhriya, tanabuz bil alqab, al-lamz wal hamz wa ghayru dhalika min al-munkarat wal umur al-manhi anha wal mukhalafat. القسم الثاني sehemu ya pili الظلم بالفعل au الظلم الفعلي, ni dhulma ya fi'il, ya vitendo. Na chini ya dhulma hii vile vile kuna suwar mukhtalifa, kuna sampuli aina mbalimbali, rangi tofauti tofauti za dhulma Waislamu wanazofanyiana kwa Waislamu wenzi wao. Na ili tupate utaratibu mzuri wa kukusanya sampuli hizi za dhulma, tutazigawanya katika anwani zifuatazo. Kwa hivyo tuko katika adh-dhulm bil-fi'l. Anwani ya kwanza chini ya adh-dhulm bil-fi'li, anwani ya kwanza huwa adh-dhulmu fil mal, ni dhulma katika mali, dhulma katika mali. Na chini ya anwani hii vile vile kuna sampuli tofauti tofauti ya dhulma au sura tofauti tofauti ya dhulma. Sura ya kwanza ghasbu al-ardh, ni kunyakua ardhi ya Muislamu mwenzie. Hii ni picha ya kwanza ya sura au sura ya kwanza ya dhulma chini ya adh-dhulmu fil mal, ambayo iko chini ya adh-dhulmu bi al-fi'l, ambayo iko chini ya adh-dhulm al-insan fima bainahu wa baina an-nas. Tuko pamoja nafikiri? Tayeb. Kwa hivyo ya kwanza ni ghasbu al-ardh. Maana ya ghasb ni kunyakua. Kwa hivyo ardhi iliyonyakuliwa inaitwa al-ardu al-maghsuba. Katika elimu ya fiqh unaposoma katika mlango wa swala kuna masala mashuhuri wanazuoni wanayazungumzia, wanaita anwani yake hukmu salati fil ardhi al-maghsuba, hukmu ya sala juu ya msikiti uliojengwa katika ardhi iliyonyakuliwa. Hatulijibu swala hilo, si wakati wake leo. Na hapa tu masala kwamba masala haya wanazuoni wanayazungumzia katika vitabu vya fiqh. Kwa hivyo ardhi inaponyakuliwa ni aina miongoni mwa aina za dhulma katika mali. Qala alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu qala man akhadha shibran min al-ardi dhulman. Mtume alayhi salatu wasalam anasema yule atakayeichukua, yule atakayenyakua shubiri moja. Unajua kiwango cha shubiri, Waweza kusema dhiraa, waweza kusema sehemu ndogo ya ardhi, ndogo sana, shubiri moja tu, msamba mmoja tu wa ardhi au dhiraa moja ya ardhi, dhulman, kwa njia ya dhulma, fa innahu yutawwiquhu Allahu yawm alqiyamati min sab'i ardhin, malipo yake siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumdidimiza chini mpaka ardhi ya saba. Unadidimizwa chini mpaka huko ardhi ya saba. Ardhi ya saba iko wapi? Allahu a'lam. Lakini unakwenda chini huko, chini kabisa. Umechukua sehemu gani ya ardhi dhulma? Shubiri peke yake. Ukichukua eka moja na eka mbili na shamba zima kalinyakua fyam, kwa sababu una nguvu au una njia ambayo waweza ukaifanya yule aliye na ardhi ile anayestahiki, kwa sababu ni mnyonge maskini, hajui wale wakubwa unaowajua wewe, hajui kucheza ile game ya makaratasi unayojua wewe. Ukaenda kule Ministry of Lands, nafikiri mshale wanafanya nini? Shika shika, majina yakageuza. Yule maskini hata shilingi 100 hana mfukoni, lakini ardhi yake ameirithi kutoka kwa babake au kwa babu yake au kwa mamake. Sasa wewe uko pale wataka kunyakua ile ardhi, na pesa unazo, nguvu unazo, cheo unacho, una power, una power. Hiyo ni power kweli? Si power. Shairi yasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadh-dhulmu yarji'u 'uqbahu ila an-nadami tanamu 'aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. Si nguvu. Wewe wadhani kwamba ni nguvu, hujakuwa na nguvu, kwa sababu yuko aliye na nguvu kukushinda wewe. Namna utakavyotumia power, namna utakavyotumia jeuri na kibri na pesa na cheo na sulta, lakini yuko ambaye anayekuzidi kwa hayo yote, Alqadir ala kulli shay. Yakuangalia. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam qala fi alhadithi sahih, inna Allaha, fi hadith Abi Musa al-Ash'ari, inna Allaha la yumli lidh-dhalim, Mwenyezi Mungu humwachia yule dhalim, humpa ile kamba akadhulumu. Wewe ukamwona ukastaajabu, huyu miaka adhulumu watu. Ni Mwenyezi Mungu amwachia, si ati Mwenyezi Mungu hamuoni, la, amuona Mwenyezi Mungu, tena amuona vizuri sana, amuona vizuri sana. Lakini madha yaf'al? Yumli. Ma maana yumli? Yumhil, ampa fursa. Ile fursa ina mambo mawili, ema azindukane na ile dhulma anayoifanya, fayarji ila Allah wa yatub wa yurji huquq an-nas allati akhadhaha bighairi haqq, au anna Allah azza wa jalla yuridu an yuakhidhahu bidhulmihi kullihi, au Mwenyezi Mungu yuamwachilia ili aikusanye ile dhulma yake yote anayoifanya mpaka anapokuja kumshikilia namna hii, hatta idha akhadhahu lam yuflit, mpaka anapokuja kumshikilia Mwenyezi Mungu azza wa jalla namna hii haponyoki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humwachilia yule dhalim, yumli. Umeona mtu hapa afanya dhulma, pale yuadhulumu, hapa yuadhulumu, hapa yuadhulumu, na bado yuishi na yuendelea kudhulumu. La takhtar bidhulmihi wala takhtar biquwwatihi Wala takhtar bimalihi wa sultanihi, la. Allahu azza wa jalla yumhil wa yumli, Mwenyezi Mungu yuampa ile kamba afanye dhulma zaidi, akusanye, lakini anapokuja kukushika, hata idha akhadhahu lam yuflithu, huna pa kupenya. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusema maneno haya akaisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha qara? Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Anapokuja kukushika kukamata namna hii, akhdahu alim tena shadid. Idhan hadha huwa dhulm fi suratihi alula. Dhulma hii ya mali aina ya kwanza huwa ghasbul ardh, kunyakua ardhi. Na wewe wajua ardhi hii si yako, tena una hakika kabisa hii ardhi si yangu, ukainyakua kaifanya ni yako. Na yule maskini waja kulilia namna hii, wamtumilia power kumuonesha kwamba mimi nina nguvu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakungoja na hesabu yake. Sura ya pili ya adh-dhulm fil mal huwa aklu amwali nasi bil batil, ni kula mali ya watu kwa batil, pasina haki. Ndani yake inaingia sampuli zote za dhulma mnazozijua nyinyi mnaonisikiza: asariqa walghish walrishwa walkhiyana walihtiyal, sampuli zote ambazo unazozitumia kula mali ya Muislamu mwenzako kwa batil. Ukitumia hila, ihtiyal, unakula mali ya Muislamu kwa batil. Ukimwibia, unakula mali ya mwenzako kwa batil. Ukitumia ulaghai, ukitumia urongo wa ghish, ukitumia sampuli yoyote ya njia ambayo itakufanya upate mali ya Muislamu mwenzako lakini bighairi haq, hiyo ni aklu amwali nasi bil batil. يقول الله عز وجل في هذه السورة، سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا، أي مليو أمين، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، msile mali kati yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwa batil, illa an takuna tijara an taradhin minkum, isipokuwa mali mtakayoila ni kutokamana na biashara ambayo nyote wawili mumeridhia. Nyote wawili mumeridhia, wote wanaohusika katika biashara hiyo wameridhia, na biashara hiyo imetimiza zile shuruti zake katika Uislamu. Sio mmeridhia katika biashara ya batil, mmeridhia katika biashara ambayo imekusanya ndani yake shurut za at-tijara al-murbiha al-qaima ala manhaji Allah azza wa jalla wa hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kama inavyojulikana katika vitabu vya kielimu vya fiqh. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kisha anasema wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Tafsiri yake hii ni ndefu, lakini kwa njia na aina yoyote ya Muislamu kuiua nafsi yake. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Halafu anasema waman yaf'al dhalik, na yule atakayeyafanya hayo, yapi? Yakula amwalu nas bil batil, na kuiua nafsi yake, udwanan, kwa uadui, wa dhulman, na kwa dhulma. Ukitaka utaitafsiri aya hiyo kwa njia hii, waman yaf'al dhalik ay man yaqtulu nafsahu udwanan wa ya'kulu amwala an-nasi bil batil dhulman, ndio maana yake. Na utakapokula mali ya Muislamu mwenzako kwa batil na kwa njia ya dhulma, fasawfa nuslihi nara, tutakwenda kumtokomeza na kumrusha ndani ya moto wa Jahannam.
Na wala usidhani jambo hilo ni zito kwa Mwenyezi Mungu, la. Ndio maana anasema wa kana dhalika ala Allahi ish yasira, rahisi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, hakuna uzito wote. Anakuchukua namna hii siku ya kiyama, turuhuhu fi an-nar, alquhu fi an-nar, nenda mkamtie ndani ya moto wa jahannam. Kwisha. Wazi ya ikhwan? Idhan aklu amwali an-nas bil batil ni sura ya pili katika sura zile nyingi zilizoko katika dhulm fil mal. Kwa hivyo dhulma, sura ya pili huwa adh-dhulmu fil mal bi akli amwali an-nas bil batil. Ndani yake inaingia sariqa, kuiba. Ndani yake inaingia rishwa. Unapoomba rishwa, wewe unafanya kazi ya aina yoyote, yule anayekuja kuna huduma fulani waitaka, kuna haki yake anayoitaka, ule humfanyie mpaka umuitishe rishwa. Wataka nikufanyie kwa kesho, kesho kutwa, siku mbili tu, lakini wamfungulia draw, weka hapo, au tuzungumze, tuelewane. Tuelewane vipi? Tuelewane na rishwa. Walaana Allahu rashi wal murtashi, anayetoa na anayepokea mal'unan, wote wamelaniwa. Itakuja siku nyingine tutakuja kuzungumza rishwa katika nchi kama hizi za kikafiri, nini hukumu yake? Sababu wakati mwingine unabanwa mpaka huna njia, mpaka haki yako wenyewe vile vile huwezi kuipata bila rishwa. Haki yako wewe kama raia wa nchi, lakini huipati mpaka utoe kitu kidogo, mpaka utoe kitu kidogo, haki yako kabisa. Uenda hapa toa kitu, uenda pale toa kitu, mpaka unataka kujenga msikiti pia toa msikiti pia utoe kitu kidogo, karatasi yako ipigwe muhuri. Wow. Bila hivyo ipigwe muhuri. Msikiti mingine yajengwa, watu wanatoa fya rishwa, ndio msikiti ukajengwa. Nini hukumu yake? Itakuja, tutaizungumza, si leo. Madaris za Kiislamu vile vile zajengwa watu ili pate mambo hayendi. Mwingine kuoa pia, huwezi kuoa mpaka nchi zingine mpaka nini hukumu ya huyo mke? Itakuja kuzungumza. Kwa hivyo rishwa vile vile min adh-dhulm, akl amwali an-nas, wewe unakula mali ya Waislamu wenzako, mali ya mwenzio bil batil, tena kwa dhulma. Malipo yako yawm al-qiyama nuslihi naran. Wewe kaa ukijua kuanzia sasa makazi yako, malipo yako, tena kwa urahisi kabisa Mwenyezi Mungu anakwenda kukurusha ndani ya moto wa Jahannam. Wewe kula, iba, danganya, fanya hila, fanya ulaghai, pate mali ya watu, lakini يوم القيامه sawfa nuslihi ايش؟ Naran, wa kana dhalika ala Allah yasira, wal iyad billah. As-suratu athalitha, sura ya tatu chini ya hii adh-dhulm fi al-mal. Sura athalitha ni aklu amwali al-yatim, ni kula mali ya yatima, kula mali ya yatima. Baba mfariki, hata watoto wake wawili watatu, wana akiba yao, wana urathi wao, kuna nyumba ina kodi, kuna ardhi, kuna biashara yaendelea. Wewe ndio muhusika. Ami yake wale watoto, ami yao, mjomba wao, yule atakayekuwa. Ukaona lo, fursa, vitoto vidogo hivi maskini havielewi wala havijui hesabu, watoto wadogo, fursa kaipata. Hata watoto wakikuwa wakubwa namna hii, washakuwa mabaligh, wakiangalia hivi kila kitu kimekwenda. Wakija wakitaka hesabu yao, waambie shikeni hesabu yenu, imebakia shilingi 10,000 peke yake, zilizobakia zote mzitumia nyinyi katika skuli, mavazi, chakula, yote mnaitumia kule. Kumbe anaichukua yeye, kajijengea majumba, akala yeye na watu wake, kafanyia biashara, kula mali ya yatima. Wengi katika Waislamu leo yakuluna amwala alyatama. Dalili ya hii sura kwamba ni dhulma, Sura An-Nisa kurasa wa pili.
Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Kwa hakika unakula nini? Mwenyezi Mungu anakuambia kwa hakika, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wewe unakula moto. Hiyo ni hapa ulimwenguni. Madha taakul an-nar, ni siku ya kiyama, wasayaslauna sa'ira, na malipo yako يوم القيامة ni moto wa jahannam. Kwa hivyo ulimwenguni, fi alhaqiqa alladhi taakuluhu hiya an-nar, wa yawm al-qiyama masiruka ila jahannam. Wengi katika Waislamu wanapunja mali ya mayatima, wanaila bila haki na wanaodhulumu. Wengi katika mayatima, hasa wale ambao baba zao wanawacha na mirathi, wanawacha na mirathi. Hata wakibalegha namna hii hawajui kuna hesabu gani, au hawajui maskini kulikuwa kuendelea nini, biashara gani, kodi ngapi iliingia, washadhulumiwa, wala hawana mtetezi na hawana dalili, hawana dalili. Watasimamisha wapi kesi? Hakuna kesi. Kwa hivyo kesi ni wao mbele ya Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama, ende akakutie ndani ya moto wa jahannam kwa sababu ya dhulma uliokuwa ukifanya. Sura ya mwisho ya dhulma fil mal huwa aklu arriba, ni kula riba, ambayo kwa hakika hii ilikuwa yafaa iwe ni sura alula kwa sababu ya uzito wake, kwa sababu ya uzito wake, uzito wa riba. Kula riba na riba ni faida ya ziada ambayo inawekwa juu ya mali iliyokopeshwa. Hiyo ndio maana ya riba. Riba ni faida ya pesa inayowekwa juu ya mali iliyokopeshwa, iliyochukuliwa kama deni. Ukiulizwa nini maana riba, hadha wa maana riba. Sampuli moja peke yake ya riba ndio hiyo. Hii riba inaitwa riba an-nasi'a, riba ya wakati. Sio ile sampuli nyingine ya riba inaitwa riba al-fadl, riba ya kuongeza. Takuja siku yake. Hii ni riba ya wakati, riba an-nasi'a. Unaongeza katika wakati na huku unaongeza katika pesa. Muislamu leo atoke hapa ende pahali pa kukopesha pesa, ataka kununua nyumba au anunue lori au gari, lori la kufanyia biashara. Ukae pale kwenye ile meza umwambie mimi nataka milioni 2 au 3. Za nini? Za lori, kafanya biashara ya kubeba makontena. Sawa sawa, tutakupa. Chukua fomu hii, majaza. Kimaliza, baada ya miaka 3 wewe utakuwa ukilipa kidogo kidogo, lakini baada ya miaka 3 unaregesha milioni 3. Umechukua ngapi? 2. Madha yusamma hadha? Riba. Hii ni riba. Walipa, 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 baada ya miaka 3 umemaliza milioni zako 3. Umelipa 2 na 1 riba. 2 nusu riba, nusu milioni riba. Yule anayechukua ile riba anakula mali yako kwa dhulma. Tena ajabu kwamba wewe umeridhia. Ndio ajabu wenyewe. Lakini akufanyia dhulma na wewe ukiona. Naona na macho yako namna hii. Mwenyezi Mungu anakuambia hii ni dhulma. Ma dalil ala anna hadha dhulm? Dalili ya kwamba hii ni dhulma, aya nyingi ndani ya Qur'an. Chukua kwa mfano Suratul Baqara. Wa in tubtum, Mwenyezi Mungu anasema na lao mutatubia na kutokula dhulma na kutochukua riba, mkitubia falakum ru'usu amwalikum, basi hamustahiki isipokuwa capital principal peke yake mlioitoa. Umekopesha 1000 unachukua 1000. Umekopesha laki unaregesha laki. Umekopesha milioni unaregesha. Hiyo inaitwa rasul mal peke yake. Falakum ru'usu amwalikum.
Alafu madha yakul la tadhlimuna wala tudhlamun, musidhulumu wala musidhulumiwe. Yule anayekuregeshea asikuregeshee chini ya hapo, wala wewe usiombe ziada. Kwa hivyo ukiomba ziada anta dhalim, madhulum. Arriba dhulm, bal huwa absha'u anwa'i adh-dhulm, moja katika sura mbovu kabisa za dhulm. Na madhambi ya riba madhambi makubwa. Madhambi ya riba ni madhambi makubwa, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasalam, bid'un wa sab'una baban, madhambi ya riba ina milango 70 na kitu. Adnaha, mlango wa chini kabisa wa riba, ka an yankiha ar-rajulu umma, sawa sawa na mwanadamu kuzini na mamake. Kwenda ukamwambia mamako, hebu njoo nilale na wewe, mamako aliyekuzaa. Lile dhambi la kulala na mama aliyekuzaa ndio dhambi la chini la riba. Hayo ya juu itakuwaje? Ajabu, pamoja na haya mnayoyasikia, mambo mazito na mambo ya kushtua, halafu ni kama kawaida kabisa ya Muislamu kuingia hapo pahali pa kukopesha hizo pesa za riba, akakaa akachukua, wala hana chembe cha hofu ndani ya moyo, mshipa haumpigi wa moyo kwamba analofanya ni laana ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe unayekula riba, unayetaamal na riba, ni sawa sawa na mtu aliyechukua panga akatoka akamwambia Mwenyezi Mungu njoo tupigane. Sawa sawa. Wala haya si maneno yangu, maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya sura Al-Baqara, fa in lam taf'alu fa'dhanu biish biharbin min Allah wa rasulih, kama hamutokoma na riba basi mujitoe waziwazi mupigane harb, vita na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Moja katika wafasiri wa Qur'an anasema sawa sawa na uchukue panga, toka na panga yako au na bunduki yako, mwambie Mwenyezi Mungu njoo tupigane. Laana ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo mali ngapi katika Waislamu imepatikana na njia hii? Yeye ala riski ya riba, chanzo chake riba, ile mali aliyochukua kule, na pengine mpaka leo bado hailipia ile riba mpaka kesho. Nguo anazovaa riba, chakula anachokula riba, kinywaji anachokunywa riba, nyumba anayolala riba, masomo ya watoto wake anaposoma riba, mpaka madrasa pia apeleka pesa za riba. Madrasa asoma Qur'ani mtoto wake amlipia na pesa za riba, pesa khabith zinazostahili laana ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, zinazostahili vita kwa Mwenyezi Mungu Azza. Yeye apigana na Mwenyezi Mungu fi laili wan nahar, alafu ajifanya aswali. Wamswalia nani? Wewe apigana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Fa'dhanu biharbi min Allah wa rasulih. Wewe wapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake, alafu wasimama Allahu Akbar. Kadhab. Wewe hujaamini kwamba Allahu Akbar ni almalu akbar, almal akbar, aldolarat akbar, shilling akbar, sio Allah. Wewe ndio unaingia katika ile hadithi ya Bukhari, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, ta'isa wantakas. Tunasimama hapa kwa sababu ya wakati. Tutakuja kukamilisha anwani hii kutoka katika dhulmun fil mal, alafu tunaingia katika dhulmun fil usra, dhulma katika usra, familia za Kiislamu, dhulma zinazofanyika. Tukitoka hapo tunaingia katika dhulm fil ummal, katika wafanyikazi na waajiriwa. Tukitoka hapo tunaingia katika dhulm fi ashabi alwilayati wal manasib, dhulma ya watu waliobeba vyeo na walio na hukumu. Baada itakuwa tukifanya hivyo tumemaliza suwar adh-dhulm, kisha tuingie katika anwani nyingine, athar adh-dhulm. Tuko chini bado ya kauli yake Mola Azza wa Jalla, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Swali lako wiki ijayo inshallah.